Mzee, niko na mazungumzo na wewe. Shangazi, tusubiri kidogo.
Sawa shangazi, subiri.
Mume wangu, sitaki wageni hapa wala wagonjwa, si hospitali. Kwani huyo mtu hana wa kwao? Chagua, umlete niondoke, usimlete nibaki.
Maamuzi yangu ndio ya mwisho. Subiri tuone. Halafu usinichokonoe, nasikia? Halafu kuja na kutokuja, nimekwambia tu, wala sikukuomba ushauri. Nadhani umenielewa.
Ma, ma, mangaro, ma, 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 mangaro, mzee, mzee, mangaro, mzee, mzee, ze, mangaro, ma, ma, mangaro, ma, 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 mangaro, mzee, mzee, mangaro, mzee, ze, ze, mangaro, ma, ma, mangaro, ma, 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 mangaro, mzee, mzee, mangaro, mzee, ze, ze.
Marhaba, onaje?
Sawa baba.
Salama.
Karibu.
Asante sana.
Elewa kweli.
Eh,
Tunakuja sasa hivi basi umekawia.
shughuli kidogo mjukuu wangu, unajua. Mm. Babu, pengine umetayarisha chochote? Maanake nasikia tumbo nasokota njaa babu.
Najua niko juu babu, mimi nafunga ngoni babu mimi sababu najua mimi naombaomba mimi hivyo no, niko juu ya maombi leo. Sawa, masuala ya kupika leo mimi nilikuwa sipiki sababu niko juu.
Ah, nafunga wewe babu, lakini mimi nataka kula bwana.
Basi hakuna chakula chochote hapa, juu kama utafanyaje au tu organize.
Itabidi.
Sawa, donate basi. Lakini babu, nataka kuuliza swali moja mimi, na naona hautakawia kunijibu kwa hiyo njaa yako. Sawa,
Mhm. Swali gani hilo?
kuhusu Hosta hujanipatia majibu yoyote.
Kuhusu Hosta?
Eh, Hosta ulisema utamsaidia na sijapata majibu yoyote kwamba ulimsaidia au bado. Na kuna siku mbili tatu Hosta simuoni na hujaniambia kwamba Hosta ulimsaidia au la. Kwa hivyo napaswa kujua babu, naomba unielezee.
Ah, babu, kuhusu Hosta ondoa hofu. Hosta nilimsaidia na nilimpeleka kwa rafiki yangu mmoja akakae huko mpaka mambo yatakapokuwa mazuri ndo atarudi.
Babu, kama ulimsaidia ni vyema sana.
MUUZA Kaimati peke yake ndio mtu ambao anaweza kumsaidia Hosta awe huru.
Sasa babu, najua kuna kitu kinanichanganya kwa sababu itakuwaje kama MUUZA Kaimati asipopona, kwa sababu nimesikia yuko hali mahututi sana.
Usijali, atapona tu na ushahidi utapatikana na rafiki yako Hosta atakuwa huru, lakini anapaswa kujifunza kuongea, maana kilichomponza rafiki yako Hosta ni mdomo.
Sawa babu, nimekuelewa.
Sawa babu, kama umenielewa, lakini wewe endelea kufunga, mimi acha niangalie kitu cha kutia ndani, maanake njaa imezidi.
Ni kwa nini tusiwe juu sote?
Wewe endelea kuwa juu tu, sijali mjukuu wangu.
Sawa basi.
Ma, ma, mangaro, ma, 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 mangaro, mzee, mzee, mangaro, mzee, mzee, ze, mangaro, ma, ma.
Kitu gani? Kajipikie huko, kila siku niwe nakupikia mimi.
Mzee Mangaro.
Yeah. Oh, I king. Yeah. Na asubuhi nyingine tena kumepambazuka. Namshukuru Mungu, namshukuru Muumba.
Kwa sasa mgonjwa anaendelea vizuri, ila kwa usalama wake ningeomba tuende kuongea mambo mengi zaidi pale sebuleni.
Kuna vitu vinanikereketa, nataka niseme. Kuna vitu vinanila kichwa, nataka niseme. Kikazi changu kidogo.
Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza Kaimati, Kaimati, Muza.
Wewe mwanangu, mbona vipi sasa sikuelewi?
Wewe Bigford, sasa mbona nigonga mwanangu?
Wewe ndo umeanza kunigonga.
Ah, mwanangu vipi wewe? Sasa cheka uve shughuli zetu.
Sawa. Poa, poa, je, tunakorogana sasa hivi.
Ah, jo shamba wako.
Sasa mambo gani
Au tutafuta chakuana sasa.
Si mambo haya.
Sitaki shamba wako twende zetu. Sije toka nimechanganya njia kwa kila mtu na vitu vyake.
Ah,
Wewe mwanangu tunaanza kuchakuana sasa hivi.
Bwana sasa hivi. Mimi siogopi kushikwa ujue.
Ah, sasa mbona sasa tunagongana gongana nini kama tunagongana?
Twende, ni unigonge tena tuone.
Kunikasirisha mwanangu, tutachakuana mwanangu.
Unaona sasa? Umeona sasa?
Tutulie, shida ni nini? Sasa mimi na mwenzako na unanigonga. Wewe vipi wewe? Unanikoroga, unanikoroga mwanangu. Ama niende na huku.
Unaweza enda mpaka na hiyo njia.
Acha zako. Basi tulie.
Tunakosana, tunakosana.
Tulia.
Mbona sasa tena?
Sasa nini unafanya unanigonga? Acha shamba.
Achana na mimi, achana na kila mtu apite njia yake.
Tembea na huku, tembea na huku sasa. Kama kushikana karibu karibu ndo tugongane. Acha zako.
Oi, oi, kwa jamaa vipi? Mbona tena tuelewane wewe? Unanikoroga ujue. Sawa, ishia.
Woi, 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 woi. Kumbe dawa mzee Mangaro afanya kazi. Sasa kumbe hawanioni.
Kwanza kabisa ningependa kuwapongeza kwa hatua yenye mlifanya katika mgonjwa wenu, na kwa sasa mgonjwa wenu anaendelea vizuri. Kuna madawa yenye nimempatia ya kupunguza maumivu. Na kabla niongee mengi, ningependa tu kuwauliza kati ya nyinyi nani atakayesimamia mgonjwa wenu?
Dokta, sina shaka kuhusu hilo. Kuna mke wangu na shangazi watashughulikia.
Asante kwa hilo, na ningependa kuwapea ombi langu. Kwa sasa anatakikana uangalifu wa hali ya juu sana.
Mimi ningependa kuwashukuru kwa hilo. Na kabla niwaache, je, kuna mtu yote ambaye anaweza kuwa na swali vile?
Niko na swali dokta.
Naam, ndio.
Yule mgonjwa wangu atapona kweli?
Kwa hilo sina nataka kutoa hofu. Kwa kweli sisi madaktari tunasema kuwa tunafanya kazi yetu ila uponyaji ni na niko na matumaini kuwa atapona, ila ningependa tu kukuhakikishia kuwa atapoteza kumbukumbu.
Eti kumbukumbu?
Ndiyo, kumbukumbu huenda zikapotea. Doctor, I really expected this kwa sababu majira yako kwenye kichwa.
Yeah, ni hivyo. Na asante sana kwa kunielewa.
Welcome.
Basi mimi ningeomba kuacha kwa maana niko na shughuli nyingine.
Karibu sana dokta.
Na mkuwe na siku njema.
Uwe na siku njema pia.
Haya, mwende salama. Mwende salama.
Nanyi pia.
Haya.
Asante.
Ma ma mangaro, ma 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 mangaro, mzee mzee mangaro, mzee mzee ze mangaro, ma ma mangaro, ma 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 mangaro, mzee mzee mangaro, mzee ze ze mangaro, ma ma mangaro, ma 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 mangaro, mzee mzee mangaro, mzee ze ze mangaro, ma ma mangaro, ma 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 mangaro, mzee mzee mangaro, mzee ze ze mangaro, ma ma mangaro.
Ah, vijana wangu.
Shikamoo babu.
Marahaba. Ah, babu, nilikuwa naelekea ofisini kwa ile kazi iliyokuitia, ila kwa kuwa nimekukuta, acha tuongee hapa hapa.
Nakusikiliza babu.
Hatua ya kwanza, nataka nikutume kwa Mama Kenyevu ili ukaongee naye akupeleke kwa Musa Kaimati.
Mama Kenyevu? Kivipi? Alafu anahusikanaje?
Mama Kenyevu ndiye anajua Musa Kaimati alipo, maana yeye pekee ndiye muuguzi wa Musa Kaimati.
Oh, ni sawa. Lakini babu, si unajua mimi sionekani. Atanionaje?
Usijali, nitakupa dawa. Ukifika pale unaramba, halafu utakuwa na uwezo wa kuonekana. Dawa hii ndiyo mjukuu wangu.
Halafu babu, mimi nitaenda kumwambia nini?
Tumia ulimi wako vizuri na akili iliyokomaa, hautakosa cha kumwambia, na uhakikishe amekubali.
Ni sawa. Na vipi nikionekana na watu wengine? Si maisha yangu yatakuwa hatarini?
Hakuna wengine watakuona, ni yeye peke yake atakuona.
Ni sawa. Kazi yako nitafanya kwa makini. Subiria majibu.
Nitakusubiria hapa hapa, siondoke. Dakika chache tu uniletee majibu.